Na hata katika mahali popote, hiyo mahakama iwe wapi, kama unaitwa uje ujitetee na wewe unakataa, hivi kuna nini kinachoendelea? Kesi itasikilizwa upande mmoja, ndio hiyo inaitwa nini? Expert hearing. Kwa hiyo expert hearing ikafanyika na kikao cha kamati kuu na maamuzi tukachukua. Sasa katoka hapo sasa spika akarukia hoja ya maridhiano. Hivi wewe Spika Ndugai, nani alikuambia wewe si Chadema tunataka maridhiano kuhusu wabunge wa viti maalum? Hawa wamevunja katiba ya Chadema, wamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la maridhiano sio lako wewe Ndugai. Swala la maridhiano lilifanyika kuanzia mwaka 2019 Mheshimiwa Mbowe alivyoenda kule Mwanza, kama waandishi wa habari mnavyokumbuka. Lakini huyu mwenda zake alikuwa anapiga dilidali. Kufika mwaka huu, mnajua maumivu mliopata nyinyi waandishi wa habari, wengine kuuawa, wengine kutekwa, wengine kung'olewa kucha, viroba vile vilivyotoka kule baharini mpaka leo hatujui. Tunataka maridhiano kwa Tanzania, sio kwa Chadema pekee. Lakini sisi kwa vile chama kikuu cha upinzani lazima tuongoze hiyo bato. Uongo kweli? Kwa hiyo tunataka kuongoza hiyo bato, maridhiano ya kitaifa. Hii viti maalum sijui wabunge 19, hawa ni saizi yetu ndani ya chama chetu. Wala hatuhitaji kufanya maridhiano ya kitaifa. Haya ni ndani ya chama chetu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano imevunjwa. Kwa hiyo spika asijifiche kwenye maridhiano. Maridhiano ni ya kitaifa, wala yeye hayamuhusu. Maridhiano ni kati ya Chadema kupitia mwenyekiti Mbowe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Full stop. Atulie kama ananyolewa. Maridhiano sio ya spika kuzungumzia, anataka kujificha huko watupoteze kwenye agenda yetu. Sisi agenda yetu tunayo. Wabunge 19 sio halali, anawaita wabunge wale ni vibaka tu, wa binafsi, wasaliti. Kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katiba, lazima waondoke bungeni. Hilo ndo habari yenyewe, sio mambo ya swala la utekelezaji wa hoja ya kikatiba. Malengo ya spika amesema hapangiwi lini achukue hatua. Swala na waita wabunge 19. Hivyo spika anatakiwa atambue kwamba swala la utekelezaji wa kikatiba si swala la utashi wa yeye kuamua achukue hatua. Hilo ni swala na kumtaka spika aelekeze matakwa ya kikatiba mara moja bila masharti. Atekeleze masharti ya kikatiba mara moja bila masharti. Na ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wabunge sio halali kuja bungeni. Ni kikundi tu cha watu kakikusanya huko, ameenda amekiapisha, anasema hawa ndio wabunge. Hiyo haiwezekani. Hitimisho. Ndugu zangu, kila lililokuwa na mwanzo halikosi mwisho. Sasa hitimisho bora nikalisoma vizuri. Mwisho, tunaomba waandishi wa habari na umma tuendelee kumuuliza maswali ya msingi kama tulivyoainisha hapo juu, lakini kubwa ikiwa ni kwa nini anaendelea kuvunja katiba aliyoiapa kuilinda. Je, anaweka mfano gani kwa wananchi kwamba leo anaweza kuvunja katiba kama anavyofanya yeye kwa kiburi na kwa ulevi wa madaraka, wasichukuliwe hatua? Na je, hizi hoja zake zinalenga Chadema peke yake au ana maslahi binafsi na wanaoitwa wabunge 19? Kina mama amesema mengi hapa. Na kuna mwingine aligundua huyu jamaa labda anapata mshiko, sio bure. Haiwezekani uwalinde watu ambao hawako kihalali kikatiba, labda na maslahi yake. Na sisi tuna mimi japo namjua spika tabia zake, na tabia za ajabu yule nyinyi. Sio kipesa tu na mambo mengine. Na wale ni wanawake. Sasa sielewi anawavuta vuta vipi, anawaambia njoo huku. Kama hutaki anawatishia, nitakutoa ubunge. Mimi hapa Kisiki alitushindwa sisi wengine, unatuona tuko huku.